Simulizi ya kusisimua. Bado niko hai. Kwa majina ninaitwa Halima Bakari Kilungi. Nina umri wa miaka 22. Ni mzaliwa wa Tanga Handeni, japo maisha yangu kimakazi nilikuwa nikiishi Dar es Salaam Tandale kwa Mtogole, ambako nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga mimi na mume wangu. Nina miaka 3 kwenye ndoa yangu ambayo nilibahatika kupata ujauzito na kubeba mimba ambayo kama ningelijifungua salama basi ningelikuwa na mtoto mmoja, na mpaka sasa hivi angelikuwa na umri wa miaka 3, maana alifariki mara tu baada ya kujifungua. Namshukuru Mungu nimeweza kupata ujauzito mwingine na sasa nina miezi 8 na ujauzito huu wa mume wangu mpendwa John David. Ndilo jina ambalo nilikuwa nalifahamu toka ile siku ya kwanza kuonana naye. Na hiyo ni baada ya kutokea kunisaidia kule kijijini kwetu usiku mmoja kipindi nilichokuwa nataka kubakwa na vijana wa mtaani ambao walikuwa ni marafiki wa Shabani, ambaye ndiye alikuwa mume wangu mtarajiwa ambaye alijiua siku ya harusi yetu kwa kujinyonga mwenyewe. Na John aliniokoa kwa vijana hao ambao asubuhi yake nao wote walikutwa wamejinyonga vyumbani mwao vile vile. Naitwa John David, nipo hapo mtaa wa pili kwenye hoteli ya Visuma, pia ni mgeni hapa Handeni Tanga. Asante sana kakaangu. Mimi naitwa Halima Bakari, naishi hapa hapa kwenye hiyo nyumba hapo na ni mzaliwa hapa hapa Handeni. Tulitambulishana vile baada ya kutoka kunisaidia kwenye kumbo la vijana wale usiku ule wa saa 2 ambao walikuwa wameshanilaza kwa kutaka kunifanyia walichokuwa nataka kukifanya, na ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kufahamiana na John ambaye ndio mume wangu kwa sasa. Na baada ya hapo tulipotezana mpaka nilipokuja kuhamia Dar es Salaam, na tulikutana tena stendi ya mabasi ya mkoa wa Ubungo, na ndipo tulipoanza mazoea baada ya kukumbukana na kisha kuianza safari yetu ya mapenzi. Mume wangu yeye anafanya kazi ya utingo au unaweza kuita kondakta katika mabasi ya abiria yanayotoka Dar es Salaam na kuelekea Mwanza Musoma. Mimi nyumbani kwetu ni Tanga Handeni na mume wangu yeye ni mtu wa Mwanza Bariadi. Kutokana na ujauzito wangu kufikia miezi 9 kasoro na kutokuwa na mtu wa kunisaidia baadhi ya kazi ndogo ndogo hapa nyumbani Tandale, tulipokuwa tumepanga vyumba viwili, jiko na sebule. Mume wangu alishauri niweze kwenda kujifungulia ukweni, yani upande wa kwao kwa wazazi wake waliokuwa wanaishi Bariadi. Maana sikuwa naweza kwenda nyumbani kwetu kutokana na matatizo yaliyotokea mpaka kufikia ndugu zangu na ukoo mzima kunitenga. Na hata kabla tatizo hilo kutokea, ujauzito wa kwanza pia mume wangu hakutaka niende nyumbani, na pia alihitaji niende kwao japo niligoma. Na vile kwa sasa sikuwa na ndugu wa karibu yoyote yule, maana familia yangu tayari ilikuwa imeshafariki na nilikuwa nimebaki mimi peke yangu tu, na hata ndugu wa pembeni hawakuwa wanahitaji kunihesabia tena kama ndugu yao toka kipindi cha mama na baba yangu walipofariki nyumbani kwangu kwa vifo vya kutatanisha. Na ndipo ndugu wa ukoo upande wa baba na mama iliwapelekea kunitenga mimi na kunitaka nisiweze kukanyaga wala kuwatambua, na hiyo walisema siku ya msiba wa baba na mama kule kijijini. Kama hautoachana na mwanaume wako, basi kaa ukijua kwamba sisi ndugu zako. Hayo ndio yalikuwa maneno ya ndugu zangu siku ya mwisho wa msiba wa wazazi wangu. Sasa kama ni dini, si amesema kwamba atabadilisha jamani? Yaani hata sababu hawatoi. Wao wanadai kwamba niachane naye tu kirahisi rahisi tu. Nilijisemea vile na kuona kama naingiliwa kwenye mahusiano na mtu niliyekuwa nimetokea kumpenda kwa moyo wangu wote. Na tena kama isingelikuwa yeye ningebakwa vibaya sana na wale vijana 12. Japo sikujua kilichowafanya wale vijana kuogopa siku ile na kuniacha na kukimbia baada ya kumuona John. Japo wao walikuwa na silaha kali, lakini yeye hakuwa na kitu chochote kile. Yaani mimi sijui hata ndugu zangu wakoje yani. Kwa Hassan ilikuwa hivi mpaka nikampoteza. Na mpaka kwa John napo ananipangia jamani. Da. Hapa bora tu kila mtu afya anakopajua yeye, ila siwezi kuwasikiliza tena. Ndivyo nilivyoamua, na kuanzia kipindi kile niliamua kuishi maisha yangu mimi na mume wangu bila kujali mambo ya ndugu wala kufuatilia kabisa. Lakini mume wangu, mimi nafsi yangu ni kama inakataa hivi, kwa nini sibaki tu hapa hapa, utanitafutia tu mfanyakazi anisaidie tu kazi za ndani, na kazi yenyewe si ni usafi tu na kupika jamani, hata mimi mwenyewe naweza tu. Na tena wakina mama Kevi hapa tuko nao kila muda, watakuwa wananitizama pindi utakapokuwa wewe haupo. Nilikuwa najaribu kushauri kuhusu safari yangu ya mimi kwenda ukweni kwangu kwa ajili ya kwenda kujifungua, ambapo mume wangu alikuwa amepanga iwe hivyo.
Na hapo mume wangu alionyesha kukunja sura na kutokupendezwa na nilichokuwa nimekiongea. Naona Halima unataka kunikera sasa. Alizungumza vile na kuanza kuweka sura ya tabasamu baada ya kugundua kwamba nimemgundua kwamba amekasirika. Lakini mke wangu, nyumbani utakuwa huru, maana kule kuna watu wengi na pia toka nikuoe sikuwahi kupeleka kabisa nyumbani. Na mambo ya sijui kwamba kina mama Kevi au na wadada wa kazi sidhani kama wanaweza kuwa karibu ipasavyo kama huduma ambazo tutazipata kule nyumbani. Na huyo dada wa kazi mbona nimleta kipindi cha kwanza na mambo yakawa ni yale yale. Sasa unayotaka tena kuyasema hivyo unanichanganya kabisa mpenzi wangu. Alizungumza vile mume wangu huku akiwa ananishikashika mashavu yangu kama mtu anayembembeleza mtoto akubali kubaki au kunywa dawa hivi. Lakini mume wangu, yule dada wa kazi ulimtoa kwenu wewe na ulisema kwamba unamwamini na mna undugu. Halafu kinachonifanya kupinga ni kwa sababu toka uanze kusema hilo swala mimi kwenda kujifungulia huko ukweni, yaani na kuotea ndoto mbaya kweli kweli. Ndoto gani tena hizo mke wangu? Aliniuliza vile mume wangu kwa mshtuko hivi. Naota nikiwa na kuua wewe. Tena sio tu kuota mara moja, yani kila siku inajirudia hiyo ndoto. Na ndio maana nakwambia tu kwamba tubaki tu hapa hapa tuishi maisha yetu tu. Hapana mke wangu, hizo ni ndoto tu. Wewe uliona wapi ndoto zikawa zinatokea? Ingelikuwa hivyo tungelikuwa matajiri kwa yale mavogi na marabogini tunayokuwa tunayaota. Kama kweli ndoto zinakuwa ni za kweli. Alizungumza vile mume wangu. Lakini nakupenda na ndio maana nimekubali hadi uko unitenge ili tu nisikukose. Ukute sio mimi nitakayefanya hivyo. Huenda hata mwanangu naye anaweza kufariki huko. Nilizungumza vile kwa sauti ya kudeka na yenye kulalamika kweli kweli. Lakini mke wangu, achana na mume wangu alinibembeleza na mwishoni nilitulia tu, na asubuhi tulianza safari kuelekea mkoani Mwanza ukweni kwangu. Mida ya saa 1 za jioni ndo muda ambao tuliwasili ndani ya stendi ya Buruzuga jijini Mwanza, na tulitoka na kupanda basi ndogo ndogo zinazoenda Bariadi mjini. Kichwa changu kiukweli kilikuwa kizito na sikuwa naifurahia ile safari, japo mume wangu alijaribu kuniliwaza kwa vitu vizuri ambavyo alinunulia njiani. Kwani wewe dada, huoni kama hapa kakaa mtu wewe, si unaona kabisa ni siri za watu wawili hizi mpaka unataka umkalie mume wangu? Niling'aka vile ndani ya gari baada ya kumwona dada mmoja ambaye alionyesha kukusudia kabisa kumkalia mume wangu. Na kama isingelikuwa mimi kumsukumia pembeni basi angelimkalia mbele yangu. Na haikuwa kwa yule dada tu, hata kwa watu wengine ikiwemo wa mama na wa baba pia, kiasi cha kunifanya mimi nimpishe mume wangu akae upande wa dirishani na mimi kukaa mwanzoni mwa siti. Yaani hivi hawaoni au ni dharau jamani? Ya binadamu ni mengi mke wangu. Wewe achana nao tu, cha msingi tufike salama. Alinipunguza hasira mume wangu ambaye hakuonesha kushangaa matukio yale yaliyokuwa yanatokea ndani ya gari ile. Na muda wote na yeye aliishia kulala tu kwenye siti mpaka tulipofika nyumbani kwao ambako mimi ni ukweni kwangu. Tulifika usiku wa saa 3 hivi na tuligonga geti kisha tulifunguliwa na babu mlinzi ambaye alionyesha kufurahia baada ya kutuona, japo hakuwa anaongea chochote zaidi ya kucheka kicheko kikali na chenye furaha, huku akishika mkono mume wangu na kuubusu, akifuatiwa na wakwangu, kisha tuliongoza kuelekea sebuleni. Kiukweli maisha ya kwa mume wangu yalionekana kuwa ni mazuri, haswa kwa muonekano wa nyumba yao vile ilivyokuwa ya kisasa, japo ilikuwa kando kando ya eneo la mjini. Na hapo tuliongozana mpaka sebreni kisha kuingia, na hakuna kilichoonyesha kabisa kuwepo kwa mtu mle ndani, japo taa za nje zilikuwa zimewaka na za ndani pia. Na ndipo nilipojaribu kutizama muda kwenye simu yangu ya mkononi, ilikuwa ni saa 4 kasoro dakika 24. Ina maana tayari umeshalala saa 3 hii? Niliuliza hivyo baada ya kufika pale sebleni hata kukuta mtu zaidi ya ukimya tu. Mume wangu bila kunijibu chochote aliongoza usawa korido la kuelekea vyumbani na kuanza kugonga milango hivi. Na muda huo mimi nilikuwa nimeshafika na kukaa kwenye sofa moja la watu wawili lililokuwa limezunguka ile sebule kubwa iliyokuwa na masofa mengine yenye kufanana na ile ambayo nilikuwa nimekalia mimi. Na nilianza kutoa mifuko midogo midogo ya zawadi iliyokuwa tumewabebea kama zawadi na kuiweka pale mezani. Hapo nilivua na mkoba wangu niliokuwa nimeuning'iniza tu begani. Na ghafla sikusikia tena sauti ya mume wangu ikiwa inaita na wala sikusikia ikirudi pale sebuleni. Sikujali, nilianza kupekua vile vifuko kwa ajili ya kutizama kimfuko kimoja ambacho kilikuwa na chakula changu ambacho nilikuwa nimebakiza njiani. Na kwa kuwa hakuonyesha dalili za wenyeji wetu kuwa macho muda ule, hivyo niliona bora nikimalizia tu kile chakula huku nikiwa namsubiria mume wangu arudi kutoka kule vyumbani alikokuwa ameelekea. Hapo nilianza kula chakula kile taratibu huku nikiwa natazama mlango ule aliopitia mume wangu kuona kama atarudi na kuhisi kusikika kitu chochote kile ambacho kinaongelewa kule vyumbani, lakini sikuwa nasikia sauti yoyote zaidi ya kusikia sauti za mbwa tu zikiwa zinasikia kwa mbali zikilia. Kutokana na uchovu niliokuwa nao hapo, nilijikuta nikiwa napitiwa na usingizi pale pale kwenye kochi nikiwa nimekaa. Baada ya muda mfupi nilianza kusikia sauti za nyayo za miguu zikiwa zinatembelea kuja upande wa sebuleni zikitokea kule vyumbani, na hapo alijitokeza mdada ambaye nilimtambua mara baada tu ya kumuona. Wenistazia? Nilishtuka na kuita jina lile, na hapo hakugeuka wala kunitazama. Alinyosha moja kwa moja hadi jikoni na kurudi akiwa ameshika sahani ya chakula ambacho nilikula baada ya kunawa, maana nilishangaa nikiwa na njaa kali kweli kweli. Na baada ya kumaliza kula aliniongoza na kunipeleka moja kati ya chumba kilichokuwa kimejipanga ndani ya korido lile, na kisha tuliingia. Hiki hapa ni choo na hii hapa ni bafu, hapa ukigusa tu maji yanatoka, na hapa utafuta hivi. Maneno hayo dada yule wa kazi anayefahamika kwa jina la Winistazia yalinilipua moyo wangu na mapigo yakanienda kasi kidogo na kunikosesha raha, maana nilianza kuwaza kuwa ina maana nitalala peke yangu. Na sasa vipi kuhusu mume wangu, mbona harudi kutoka kule vyumbani? Niliuliza hivyo na hakuna jibu ambalo alikuwa akinijibu. Cha ajabu ni kwamba aliondoka tu alipomaliza kutandika kitanda. Hapo sikuwa na jinsi, nilishusha begi langu la nguo zangu na baadhi ya vitu vya mume wangu na kujitupa kitandani huku nikiwa nawaza, kwani mume wangu anaongea na nani kule vyumbani muda wote huo? Hata kama ni kusalimiana jamani, ndo akae muda wote huo. Lakini si alishasema kwamba atakaa hapa siku 3 ndo aondoke. Nilikuwa najiwazia vile mwenyewe. Watakuwa wamemisiana jamani, sio kwa usiku, sio angefanya hata kesho asubuhi tu. Nilizidi kujiwazia vile huku moyo wangu ukijikuta kutamani kumuona mume wangu muda ule. Hapo nilichukua simu yangu na kutafuta namba ya mume wangu kisha nikaipiga. Hapo nilichokisikia sikutaka kuendelea kukisikia. Nilikumbuka kuwa nilikuwa na pesa kwenye M-Pesa, hivyo nikaingia na kujinunulia salio kisha kupiga tena namba ya mume wangu ambayo iliita tu hadi kukata yenyewe. Sasa atakuwa anafanyaje huyu naye huko chumbani? Siwaambie kwamba amekuja na mgeni. Nilijizungumzia vile huku nikiwa najaribu tena kupiga kwenye namba inaweza kupokelewa, lakini bado iliita na kukata. Hata nilivyotulia kidogo na kupiga tena bado haikupokelewa. Da, ndio maana sikutaka kuja huku. Sasa ndio mambo gani haya? Kucholeshana tu. Kama ingelikuwa ni yeye kaja nyumbani kwetu angejisikia vipi kufanyiwa hivi? Nilikuwa najiwazia tu vile huku kichwa changu kikiwa kinapitisha mpaka makosa aliyowahi kunitendea hata wakati wa zamani. Hizi ni dharau sasa. Hata akija saa 7 usiku lazima tu nitamgombeza vile vile. Nilikuwa najisemea vile huku nikiwa naituliza akili yangu na macho yalikuwa juu ya feni iliyokuwa juu ya gypsum ikizunguka tu muda wote. Alafu na maisha mazuri hivi jamani, da. Yaani nyumba ingelikuwa kule Tandale kule sijui kichumba ingelikuwa ni bei gani. Nilikuwa najiwazia tu vile huku nikiwa nashika simu yangu kutaka kuipiga ile, nikiwa naanza kutaka kubonyeza button ya kijani. Nilianza kusikia mtu akiwa anatembea kwa kuvuta miguu yake kwa mwendo wa taratibu kwa akiwa anakuja maeneo ya chumba changu. Kawaje tena sasa? Mbona kachoka hivyo au wamemgombeza kunileta nini? Nilikuwa najiwazia huku nikiwa nasubiri kuona akiingia chumbani mle. Sasa mbona haingii? Nilijisemea vile, na hiyo ni baada ya sauti zile za mtu kubuluza miguu ziliishia jirani kabisa na mlango wangu. Nikiwa nasubiri kusikilizia hivi, hapo nilisikia mlango wangu ukiwa unaguswa kitasa kwa nje, na hapo nilisubiri kumuona mume wangu akiwa anaingia, maana nilisikia na kuona kabisa akifungua mlango. Joni. Niliita vile kwa kuhisi huenda hajajua kuwa nilikuwa niko mle ndani, maana mlango tayari ulikuwa upo wazi, lakini sikuona kuingia kitu chochote kile. Na hapo nilianza kuona mlango ukijirudi na kujifunga tena kwa kujibamiza kwa nguvu kwelikweli. Jamani. Hapo nilitetemeka huku mapigo yakiuvaga moyo wangu ambao ulikuwa unashindwa hata kusukuma damu, zaidi tu ni jasho jembamba ndio lilikuwa linaanza kunivuja kutoka utosini. Mungu wangu. Sikutaka hata kumfikiria tena mume wangu, maana nilikuwa nimeshaanza kuogopa kweli kweli, huku nikiomba Mungu anisaidie mume wangu asikutwe na tatizo lolote Na kutokana na uchovu wa safari nilijikuta tu nikipitiwa na usingizi mzito ulionichukua bila hata kujijua. Majira ya saa 4 asubuhi ndio muda ambao nilishtuka kutoka usingizini, na hapo nilitandika kitanda kisha nikaingia bafuni kwa ajili ya kujisafisha. Na nilipomaliza nikatoka sebuleni nikihisi huenda nitamkuta mume wangu ama mama mkwe au hata mfanyakazi, ila sikuweza kusikia sauti yoyote ile au kitu chochote kusikika zaidi ya panga boy tulilokuwa linazunguka kuanzia jana usiku, na ukimya tu kwa mapazia yakipepea kwa upepo wa feni iliyokuwa inazunguka muda wote. Na hapo nilianza kuita majina yote ambayo sikusikia kuitikiwa. Nilinyosha hadi jikoni na hapo nilikuta hotpot mbili ambazo zilikuwa na chakula. Baada ya kukifunua sikufahamu kabisa kilikuwa ni chakula cha aina gani, maana niliona vitu kama nywele nywele hivi zikiwa na nyanya nyingi ambazo niligundua kwamba ilikuwa ni nyama, japo sikujua ilikuwa ni nyama ya nini. Japo niliamka na njaa sana, ila nilijikuta nikiwa sitaki hata kuendelea kupakua kabisa, kwa sababu kipindi napakua nilikutana na kipande ambacho kilionekana kama jicho la mtu kabisa likiwa linanikodolea huku likiwa linatoka machozi ya damu. Hey, Mungu wangu, hiki ni nini tena? Nilishtuka na kudondosha bakuli la udongo ambalo lilimwagika chini na kutoa sauti ambayo kama kungelikuwa na mtu mle ndani lazima angesikia na kuuliza ni nani huyo. Hapo nilikumbuka njia jana usiku kupita mlango wa kutokea nje, na nilipokuwa nazungusha kitasa ukafunguka kabisa. Niliita kwa sauti jina la mume wangu, lakini bado nikabaki kujisikia mwenyewe tu, maana hakuna kilichokuwa kinanijibiza zaidi ya mwangwi tu. Ilinibidi nirudi pale sebuleni tu huku moyo wangu ukiwa unadunda kweli kweli. Hivi kweli hapa ni kwao au tulikosea nyumba? Nilikuwa najiwazia pale kwenye sofa huku nikiwa nimekaa muda wote nikiwa na tafakari jinsi mambo yanavyoendelea kutoka jana usiku. Ina maana hii nyumba haishi mtu, na sasa huko alikoingia ni wapi sasa? Au wamemfanyia kitu mbaya nini? Na Winnie alitokea wapi sasa? Nilikuwa najiwazia vile huku nikiwa najishauri niende kuchunguza huko alikoelekea mume wangu. Nilikuwa najiwazia vile huku nikiwa najishauri niende kuchunguza huko alikoelekea mume wangu. Labda kuna mlango wa kutokea nyumba nyingine na mimi nikawa nimejibakisha huku tu. Wakati nikiwa nawaza mambo yale, hapo mapazia yalizidi kupeperuka kwa kasi kama vile kuna kimbunga jobo hivi kimeingia mule ndani au ndege ilikuwa inataka kutua. Hapo sijui hata niliona nini, maana nilijikuta tu nikipitiwa na usingizi wa ghafla. Halima, Mima, Halima mke wangu. Nilianza kusikia sauti ile ya kiume ikiwa inaniamsha kwa kunitikisa pale kwenye kochi nililokuwa nimepitiwa na usingizi. Amka jamani, mara hii tu umeshasinzia? Hapo nilishtuka na kujikuta nikiwa bado nikiwa pale pale kwenye kochi, huku chakula changu kile nilichokibakiza kwenye gari ambacho nilikuwa namsubiri mume wangu aje tu kile kikiwa bado mkononi mwangu tu. Vipi, umechoka sana eh? Aliniuliza vile mume wangu kwa sauti ya kubembeleza hivi. Ina maana yote niliyokuwa naona kumbe nilikuwa naota? Mbona kama nilizungumza vile huku nikiwa namsogelea kwa ukaribu kama mtu niliyekuwa nataka kujificha au kujiliwaza hivi. Da, yani muda huu tu umelala na kuota jamani? Aliuliza vile mume wangu. Kwani sasa hivi ni saa ngapi na wewe umeniacha kutoka muda gani? Jamani, si nimekuacha hapa saa 3:45. Ona, sasa hivi saa 3:47. Jana nilikuwa namsalimia tu bibi na ndo nimekuta bado hajalala na Winnie anakuja kutupakulia chakula. Achana na iko toka mchana utaalisha bule mke wangu. Alizungumza vile mume wangu na kuzidi kunishangaza kweli kweli. Dakika 2? Ina maana ndo umetumia huko ndani? Niliuliza vile, na muda huo ilisikika sauti ya dada wa kazi ikiwa inaingia pale sebuleni. Jamani, wifi huyo. Alizungumza vile huku akiwa ananikumbatia hivi. Hapo mwili wangu ulisisimuka kweli kweli. He, jamani, ndo umeingia muda huu? Alizungumza vile, na hapo mimi nilikuwa bado sielewi kabisa. Yaani bado nilikuwa natafakari ile ndoto niliyoweza kuiota ndani ya dakika 2 tu, mbona ilikuwa ni ndefu vile? Wifi, vipi za siku nyingi? Aliuliza vile yule dada wa kazi ambaye nilikuwa namfahamu kwa jina la Anastasia, ambaye huyu aliwahi kuletwa kunisaidia kazi wakati nilipokuwa na ujauzito wangu wa kwanza, ambao huo nilijifungua mtoto akiwa amefariki. Naona ndo kaondoka mazima jamani, kweli? Nilimjibu vile huku nikiwa najaribu kujichangamsha hivi. Si kaka huyo. Nikampigiaga simu nije akasema oh, eti atanipitia. Vipi mwanao mzima? Aliuliza vile dada yule wa kazi na kunishtua moyo wangu na kubaki kutafakari ile ilikuwa ni swali au alikuwa ananipa taarifa. Vipi mwanao mzima? Mwanangu yupi tena huyo Winnie? Niliuliza vile kwa sauti ya mshangao hivi. Oh, da kumbe, pole bwana aise, nilisahau kabisa aise. Alijibu vile Winistazia huku akiwa anaondoka kuelekea jikoni ambako hakutumia muda alirudi na tray iliyokuwa na sahani ya vyakula juu yake. Karibuni jamani chakula. Alikaribisha vile yule dada wa kazi ambaye alikuwa ameshika maji na kuanza kumnawisha mume wangu. Jamani mimi hata sijui tumbo langu lina nini yani. Nahisi gesi kweli kweli. Nilijibu vile baada ya kutaka kunawisha, na hapo Winistazia alionyesha kutopendezwa kabisa na kauli ile. Jamani wifi, sio vizuri, basi hata ule minofu tu. Alizungumza vile kwa sauti ya kubembeleza hivi iliyokuwa na msisitizo wa mimi niweze kula walau kidogo. Baby, kwa nini usionje tu na umesema kwamba umemiss mapishi ya dada? Alizungumza vile mume wangu kwa sauti ya kunyigwa hivi na kitu ambacho kilikuwa kinashuka tumboni huku kikiwa Alizungumza vile mume wangu kwa sauti ya kukabwa hivi na kitu kilichokuwa kinashuka tumboni huku zikiwa zinasikika sauti za meno kugongana mdomoni. Lakini wifi, nilikuandalia kwa ajili yako alafu hutaki kula jamani? Alizungumza vile dada yule wa kazi kwa sauti ya kulalamika hivi huku akiwa anaelekea jikoni ambako alitoka na kuelekea vyumbani ambako huko hakukaa sana, alirudi akiwa ameshika fagio la ndani. Winnie, tayari nishamaliza mimi, huyu si anajishebedua. Ngoja baadaye ataanza kunisumbua mwenyewe. Alizungumza vile mume wangu ambaye muda huu alikuwa ameshamaliza kula chakula kile ambacho hicho asilimia kubwa alikomba mboga tu. Sasa ulichokula nini hapo? Nilijisemea vile, na muda huo Winnie alikuwa ameshafika na kuanza kumnawisha mume wangu kisha kutoa vyombo kuelekea jikoni. Vipi, umechoka eh? Aliniuliza vile mume wangu ambaye alikuwa akijifutafuta maji kwenye jinsi yake. Sio cha kuuliza hicho kabisa. Yaani nikipata hapa maji ndio nioge kabisa itakuwa mwah. Nilizungumza vile na muda huo mume wangu alikuwa ameshasimama na kunishika mkono kisha kuninyanyua na kufuatiwa na kubeba mabegi, na mimi nilibeba mkoba wangu na kile chakula nilichokuwa nimekibakisha safarini wakati wa kuja. Sasa hicho cha nini wewe naye? Alizungumza vile mume wangu na mimi sikujibu kitu zaidi ya kumfuata nyuma nyuma tu na kuelekea upande wa korido la vyumba kwa kupitia maeneo ya jikoni ambapo tulikuta Winnie akiwa ameinama tu akiwa anafagia fagia. Wifi, mbona usiku tena? Niliuliza vile baada ya kuona mfagio ukiwa unacheza kuvumisha vipande vya sahani iliyopasuka na mboga mboga zilizokuwa zimemwagika chini kuelekea kwenye kona kwa ajili ya kuvizoa. Hapo moyo wangu ulipasuka misli ya mkwe aliyemkuta mama mkwe wake akiwa mtupu na kukosa amani juu ya kile nilichokuwa nakiona. I say, hivi muda huu ndo naota au ile ndo ilikuwa ndoto? Nilikuwa najiwazia vile huku nikiwa natizama upande ule kabla ya kukutanisha macho uso kwa uso na Winnie na kuyaona macho meupe kama ya paka akiwa ananitazama kwa hasira kweli kweli. I say, mambo yanazidi kuwa magumu ndani ya nyumba hii ya ukweni kwa huyu bibi Halima. Sasa simulizi hii itapatikana sehemu ya kwanza bure kabisa ndani ya SmixApp, lakini pia tembelea, pengine hata sehemu ya pili ikawa iko bure kabisa huko. Lakini upande wa YouTube channel ya Simulizi Mix, simulizi hii sehemu ya kwanza itapatikana bure kabisa, lakini kuanzia sehemu ya pili mpaka ya tano zitapatikana ndani ya SmixApp pekee, ambako huko utaifungua simulizi yote mpaka mwisho kwa kulipia shilingi 1000 tu. Lakini pia unaweza kutucheki WhatsApp kupitia nambari 0677062012. Huko nako unaweza kuipata kwa shilingi 1500 tu mpaka sehemu ya tano. Ni simulizi moja fupi isiyochosha lakini iliyojaa burudani kweli kweli. Hapa tunacheki mambo yanayomtokea Halima. Huu ni mwanzo tu, bado atakutana na mengi kweli kweli, lakini mwisho wa siku anatusimulia ni kwa nini haya mambo yalimtokea yeye na si mtu mwingine. Kuna mambo yaliyokufanyika huko nyuma ambayo yanampelekea Halima leo hii hawezi kukutana na haya mambo. Lakini kwa mtazamo wangu hayakuwa makosa yake, yalikuwa ni makosa ya wazazi wake.
Wazazi wake walifanya makosa gani mpaka ya mambo kuja kumtokea Halima? Bado tunaendelea na sehemu ya kwanza. Ila ukitaka kujua undani wa haya mambo na mwisho wa Halima utakuwa ni nini, usikose kuipata simulizi mpaka mwisho. Kumbuka ndani ya SmixApp sehemu ya pili inaweza ikawa free, hivyo hakikisha kwamba umetembelea SmixApp. Lakini pia unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 1500 tu ndani ya WhatsApp, lakini shilingi 1000 tu ndani ya SmixApp. Hebu tulia kwanza niendelee kukujuza mengi yaliyotokea ndani ya nyumba hii, mauzauza yaliyomkuta Halima. Lakini ukitaka kujua kwa nini yote yalimkuta, usikose sehemu ya pili mpaka ya tano utakapoweza kujua nini ilikuwa hatima ya maisha ya Halima. Anaendelea kutusimulia yaliyokuwa yanatokea ndani ya nyumba ile alipokuwa amefika ukweni kwa Bwana John kama alivyokuwa anamfahamu yeye huko Bariadi. Tunaendelea. Winnie, sisi ngoja tupumzike baadaye kidogo basi Alizungumza vile mume wangu. Sawa sawa kaka, hata mimi namalizia tu hapa alafu nielekee kule. Ah kaka, si tutaonana. Na wewe wifi nikutakie tu usingizi mwema Aliniaga vile na mimi nilimrudishia kisha nikaingia chumbani na kufunga mlango. John, mbona kama sielewi kinachoendelea toka nifike hapa? Niliuliza vile na yeye baada ya kuingia tu ndani na kuufunga mlango kwa komeo. Hapo nilimtazama mume wangu akiwa anacheka tu kwa akiwa anafungua vifungo vya shati lake. Ile mimba ya kwanza ulikuwa mgomvi. Sasa hii inakupelekea kwenye nini? Mara una njaa, mara hutaki kula, mara uelewi, mara nimechelewa. Jamani, hebu uzae nipumue basi. Alizungumza vile mume wangu huku akiwa anajitupa kitandani na kuitazama simu yake ambayo kabla ya kuitoa lock ilionyesha kwa juu kulikuwa na missed call tatu ambazo jina la mpigaji lilikuwa ni Mima mke wangu. Ina maana nilipi? Nilijikuta nikiwa nashindwa hata kumalizia mawazo yangu, maana siku hata naelewa kuwa muda ule ndio nilikuwa naota au muda huu ndio ambako niko ndotoni. Saa 5 hiyo, alizungumza vile na kunishtua kwenye kumbo zito la mawazo ambaye alikuwa amenigeukia na kuanza kuongea. Bafuni umo na choo pia. Anza basi au mimi nianze kama vipi? Aliuliza vile mume wangu. Mume wangu, tumeanza lini kila mtu kuoga kivyake jamani? Niliuliza vile na hapo kikapita kimya kifupi bila kunijibu. Sina kuuliza au? Niliendelea kujiulizisha huku nikiwa nasubiri jibu kutoka kwa mume wangu. Mima, ujue hapa ni nyumbani kwetu, lakini na tena haikupaswa kabisa tushie chumba, maana hii nyumba ni ya wazazi, hivyo ungeoga tu alafu na mimi nioge alafu tulale mke wangu. Kwani kuna tatizo gani? Alizungumza vile mume wangu kwa sauti ya chini ya kubembeleza na mimi sikuwa na jinsi. Okay sawa. Naomba unifungue basi. Nilimsogelea kisha kumgeuzia mgongo ili aweze kufungua zipu ya nguo niliyokuwa nimeivaa. Na hapo nilivua nguo zote na kuchukua taulo kisha kuelekea bafuni. Da, yani sijui ndo uchovu wa safari, sijui hata nini yani. Sijui hata leo nimekutana na nini mimi. Nilikuwa najiwazia vile mule bafuni muda wote toka niingie. Ile nikiwa naanza kufungua bomba la mvua lililokuwa juu ya kichwa changu, hapo nilianza kusikia sauti za watu wawili wakijibizana kutokea mule chumbani ambako nilikuwa nimemwacha mume wangu. Japo sikuweza kusikia sauti zile vizuri, lakini ilikuwa ni ya kike na ya kiume ambayo hiyo niliweza kuitambua kuwa ilikuwa ni ya mume wangu. Wakati nikiwa nataka kutoka kuchungulia kuona ni mwanamke gani huyo aliyekuwa anajibizana na mume wangu muda ule, nikiwa na ukaribia ule mlango wa bafuni kwa ajili ya kuvuta ndani ili nichomoze kichwa, hapo nilishtuka kwa uoga na hofu nzito huku mapigo yangu yakienda juu juu. Hiyo ni baada ya kuguswa na bega kwa kiganja kigumugumu nyuma yangu, yani kutokea mule ndani ya bafu ambako mwanzo sikuweza kuona mtu wala kitu chochote. Hapo nilishtuka kama mshale, niligeuka na kutazama nyuma kumuona huyo aliyenigusa alikuwa ni nani na ameingiaje mule bafuni, na kama alikuwa toka mwanzo mbona kipindi nilipoingia sikumuona. Hapo nilishangaa kuona kukiwa hakuna mtu wala dalili za mtu yoyote yule. Nilishikwa na butwa na kuanza kupiga kelele na kushindwa kutoka, maana nilikuwa uchi wa mnyama na hofu yangu kuwa nitawezaje kutoka uchi na nimesikia mume wangu akiwa anaongea na mtu tena wa kike, huenda anaweza kuwa ni mama mkwe wangu. Nilishia tu kupiga kelele mule mule na kushindwa hata kutoka. Vipi Mima, una nini tena wewe? Aliuliza vile mume wangu akiwa anaingia mule bafuni na kunisogelea. Mtu mkono wa mtu. Nilizungumza vile huku nikiwa natetemeka kwa uoga, na hapo mume wangu alijaribu kuniamsha kwa kuninyanyua pale chini nilipokuwa nimekaa baada ya kuhisi kukosa nguvu miguuni. Johnny, Naomba kukicha tu tuondoke, mimi hapa sipawezi kabisa yani. Nilisema vile baada ya kurudi pale chumbani na kukaa kwenye kitanda. Baby, huo ni ujauzito ndio unakusumbua. Hapa nyumbani hakuna tatizo lolote ile, kwani wewe umeona nini iko? Aliuliza vile mume wangu kwa sauti ya kupuuzia maneno yangu hivi. Sikia mema, tuliza akili tu. Kesho tu utakuwa sawa kabisa, hayo ni malueleo tu ya safari hayo. Alizungumza vile mume wangu huku akiwa na kuapua taulo juu ya enga na kulitundika begani kisha kuelekea bafuni. Halafu John, kwani ulikuwa unaongea na nani muda ule? Niliuliza vile kwa sauti ya upole iliyokuwa imetawaliwa na uoga. Lakini sikuweza kusikia jibu kutoka kwa mume wangu zaidi ya kusikia tu mlango wa bafuni ukiwa unafungwa. Sasa unafunga nini wewe naye? Nilizungumza vile huku nikianza kutandika kitanda, na baada ya hapo nilichukua kile chakula changu na kuanza kukila huku nikiwa najiwazia hili na lile. Huyu vipi? Mbona sisikii maji yakimwagika? Nilianza kujiuliza vile mara baada ya kukaa muda mrefu bila kusikia sauti ya kitu chochote kutokea kule bafuni. Nilishia kuguna tu na kujiegesha kitandani na hapo usingizi ukanichukua. Umekosea sana kukubali kuja huku. Hivyo hakikisha unatafuta njia ya kukimbia, la sivyo asubuhi haitofika utakuwa umeshakuwa nyama ya wafu. Ka? Hapo nilishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia ile sauti iliyokuwa inanijiaga ndotoni mara kwa mara na kuniambia kuwa nitamuua mume wangu, japo leo ilibadilisha maneno. Ina maana gani? Nilijisemea vile huku nikiwa naanza kushuka kitandani na kuelekea bafuni ambako kila nilipokuwa napiga hatua nilianza kusikia sauti mbili kama mwanzo zikizungumza kutokea mle bafuni. Na kila nilipokuwa nazidi kusogea ndipo nilizidi kusikia, japo kile walichokuwa nakiongea sikuwa nakielewa kabisa. John. Nilikuwa naita vile kwa sauti ya chini huku nikiwa nasogelea mlango ule wa bafuni, wakati nikiwa nataka kusukuma ili nichungulie ni nani ambaye mume wangu alikuwa anazungumza naye na amewezaje kupita pale mpaka kaingia huku bafuni na inawezekanaje, maana ilikuwa ni sauti ya kike. Nikiwa bado nawaza mawazo yale, hapo nilishtuka na kuacha kusukuma ule mlango, na hiyo ni baada ya kuhisi kwamba kuna kitu kikipita nyuma yangu kwa kasi na kupotelea ukutani. Mungu wangu! Hapo nilishtuka na kugeuka haraka haraka kutizama kule nilikohisi kuona kivuli kilipokuwa kimeishiria na sikuona kitu. Hivi na tatizo gani mimi leo? Mbona? Wakati nikiwa nawaza juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea toka nifike ukweni hapo, nilishtuka na kusisimka nywele na kuhisi nikiguswa bega kutokea nyuma yangu na mkono uliokuwa una maji maji ya uvuguvugu. Ka? Hapo niliguna huku nikiwa navuta pumzi ndani na kuziachia kwa mkopo. John, sasa hii michezo ya kutishana ina maana gani bana? Mimi sipendi hivyo. Nilizungumza vile huku nikiwa nampisha mume wangu ambaye alikuwa anajifuta maji tu na taulo. Michezo ipi tena mkingo unayoisemea wewe? Aliniuliza vile, na muda huu mimi nilikuwa nimeshaingia mule bafuni kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Mbona hakuna hata maji yaliyomwagika humu ndani? Nilijiwazia vile huku nikiwa natizama chini kuona vigae vilivyokuwa vikavu kabisa yani. Mbona kama kuna Ndio. Nilishia tu kushusha pumzi na kukosa cha kusema kabisa yani. Haya ni mapya ise. Au mimi peke yangu ndo nayeona, yeye hayaoni nini? Nilikuwa najiuliza vile huku nikisimama na kusogelea bomba la kunawa mikono, na hapo nilianza kunawa uso huku nikiwa nainua uso kujitazama kwenye kioo kilichokuwa ukutani. Wakati nikitazama tu mbele hapo nilishtuka kuona alama za vidole zikiwa maeneo ya bega langu, tena zikionyesha kuwa aliyenishika alitoka kushika damu mbichi. Hapo nilikumbuka mtu aliyetoka kunigusa bega alikuwa ni mume wangu muda mfupi uliopita. Hebu ngoja kwanza. Nilijisemea vile huku nikiwa natoka mule bafuni na kurudi chumbani ambako nilimkuta mume wangu akiwa anachezea tu simu yangu. John, naomba niambie nini kinachoendelea humu ndani, maana naona sielewi kabisa yani. Hapo niling'aka huku nikiwa nimemsomea mume wangu kwa mbele ambaye alionekana kunishangaa pia. Halima, vipi? Mbona leo umekuwa msumbufu wewe? Alizungumza vile mume wangu kwa sauti ya juu kidogo iliyoonyesha kuchoka hivi. Hiki nini hiki? Na wewe ndio umetoka kunigusa muda huu? Niliuliza vile huku nikiwa nagusia kidole pale begani. Si bega mke wangu, kwani ni nini hicho? Alijibu vile mume wangu huku akiwa anatizama bega langu na mimi nikalitazama pia.
Ina maana nilinao au? Nilijiuliza vile huku nikiwa najaribu kuvuta kumbukumbu zangu za mwisho. Hapa ngoja nikamwone aliniambia damu ameitoa wapi. Ndivyo nilivyokumbuka kuwa kwamba sikunawa kabisa. Halima, kwa nini usipumzike? Isitoshe huu ni usiku umeshakuwa mkubwa saa 7 hii kasoro. Haya, uendelea tu na makelele yako hayo. Alizungumza vile mume wangu ambaye alikuwa anajifunika shuka gubi gubi na kugeukia upande wa pili. Lakini mume wangu, mimi naomba pakikucha tu niondoke. Moyo wangu haujaridhika kabisa kukaa hapa. Nilizungumza vile huku nikiwa napanda kitandani na kujiingiza ndani ya shuka. Unamaanisha nini Halima? Ina maana unataka kusema kwamba hapa kwetu ni wachawi au? Aliuliza vile mume wangu kwa sauti ya kulalamika hivi. Hapana, mimi sijasema kuwa kwenu kuna, ila mimi moyo wangu tu haujatulia kabisa yani. Nilijibu vile na mume wangu akadakia. Ndio maana nakwambia lala upumzike, ukiamka kichwa kitakuwa kimeshatulia. Alizungumza vile mume wangu, na hapo sikutaka kuendelea kujibizana. Niligeuka upande wangu na kuanza kufikiria mambo yangu tu. Mwanangu wa kwanza alikuwa ni mzima kabisa tumboni na alikuwa akicheza tu, ila alivyoletwa Anastasia mambo yakawaga kama haya haya tu mpaka najifungua kiumbe cha ajabu. Da, mara niona napakua vyakula sijui vya aina gani, mara mume wangu apotee na yale macho meupe, mara niguswe bega. Da, yani mapicha picha tu siyawezi mimi. Kesho asubuhi na timu zangu hata kwa miguu. Yani hata asiponipa nauli nitaondoka, tunajua nitafika tu kuliko kubaki kuishi hivi. Kiukweli niliwaza mambo mengi muda ule mfupi. Nilikumbuka ndugu zangu jinsi walivyofia kwangu kwa staili ya kutatanisha. Yani jioni ya juu tu. Yani toka nikutania maisha yangu yamekuwa kama mfungwa. Kila jambo nalomwambia huwa analipuuzia tu, sijui kwa nini yani. Nilizidi kujiwazia mambo mengi hata muda niliokuja kupitiwa na usingizi sijui ilikuwa ni saa ngapi. Halima, hupaswi kulala hata kidogo. Hapa haupo sehemu salama. Hakikisha kwamba kabla hapajakucha umetoka humo pangoni. Nilishtuka kusikia ile sauti kali yenye uzito na mwangu uliokuwa ukijirudia mara mbili mbili ikiniambia maneno yale. Da, mapangoni? Nilikuwa najisemea vile huku jasho likinivuja kweli kweli. Joni, Joni, we Joni. Nilianza kumwamsha mume wangu lakini hakuonekana kushituka hata kidogo. Alionekana alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Kulala gani tena huku jamani? Au ni mawenge yangu nini? Mbona yanalala? Tena hajawahi kulala hivi? Nilikuwa najiwazia huku nikipanga niende nikachukue maji nije nimwagie mume wangu aweze kushtuka kutoka kwenye ule usingizi mzito, maana tayari hofu ilikuwa imeshaanza kunishika. Wakati nikiwa nashusha miguu chini nilikanyaga kitu. Toba Mola wangu. Ka! Hapo niliishiwa nguvu na kurudi tena kitandani baada ya kuona wadudu walionishitua moyo wangu kweli kweli. Da, hizi si ni funza hizi? Nilijisemea vile baada ya kuona funza nene nene zilizokuwa zinatembea chini ya sakafu na kupanda kitandani upande alikokuwa mume wangu na kuishia ndani ya shuka alilokuwa amejifunika mume wangu. Sasa ile nikiwa nawaza jinsi gani nimsaidie, ghafla nikaanza kuona mlango unaanza kufunguka wenyewe. Nikaelekeza macho yangu upande ule wa mlango kusubiri kuona ni kitu gani kilichokuwa kinafungua ule mlango. Japo akili yangu muda mwingine ilikuwa inahisi ile ilikuwa ni ndoto, huku nikitamani kuzinduka nimsimulie mume wangu, maana niliamini naota na mume wangu niliamini kwamba yeye ndo alikuwa amelala tu, hivyo nisingeweza kumleta kwenye ndoto yangu, na ndio maana hata nilipokuwa na mshtua hakuweza kushtuka. Hapo bado nikiwa nimeyatupa macho yangu mbele kutizama kule mlangoni, nilizidi kusikilizia kuona ni nini kilichokuwa kimefungua ule mlango ili kiingie tu na ndoto yangu iwe imekwisha. Sikuweza kuona kitu chochote kile kikiwa kinaingia, japo mlango tayari ulikuwa upo wazi wote. Hapo nilianza kusikia sauti za watu wakiwa wanaimba nyimbo ambayo sikuwa naielewa maana yake, japo sauti za vile na melodi za nyimbo za vile nilifananisha na nyimbo za mapambio ya mazishi, huku nikisikia miguu ikiwa inaburuzwa. Niliishia kuguna tu huku nikishuhudia jinsi nilivyokuwa nimeanza kulowana kwa jasho langu mwenyewe, japo feni ilikuwa inazunguka kwa spidi nambari 5 huku nikiwa na kaza macho pale mlangoni ambapo nilichokiona kilinishtua na kutamaki na kukosa nini cha kufanya. Mungu, nini hiki? Nilibaki kujifuta jasho huku nikifuatilia kile nilichokuwa nakiona. Ilikuwa ni nini ile? Maana niliona watu wa ajabu waliokuwa wamevalia mavazi meupe aina ya sanda, huku akiwa amebeba kitu kama jeneza mabegani, wakielekea kule vyumbani. I say, mambo bado ni magumu kweli kweli upande wa Halima. Lakini kabla ya kujiuliza mambo yanayotokea ndani ya hii nyumba, embo nikurudishe nyuma kidogo, kuna maswali ya kujiuliza. Ni kwa nini John alijitokeza kumsaidia Halima siku alipotaka kubakwa na wale vijana 12? Ni kwa nini aliyekuwa mume mtarajiwa wa Halima Bwana Shabani alijinyonga siku ya harusi? Ni kwa nini wale vijana ambao walikuwa wanataka kumbaka Halima mara baada ya kumwona John waliogopa na kukimbia bila hata yeye kuwa na silaha yote ile wala kuongea chochote kile, bali kumuona tu wao walitimua mbio na kupotea kabisa? Swali jingine ni kwa nini wale vijana 12 wakutwa wamejinyonga asubuhi mara baada ya kutaka kumbaka usiku wa Halima? Swali jingine ni kwa nini mimba ya kwanza ya Halima iliharibika mara baada tu ya dada anayeitwa Winistazia, dada wa kazi aliyeletwa na John pale nyumbani akidai kwamba wana undugu? Kuna jambo najua utakuwa umesahau kujiuliza. Kwa nini siku ile kwenye gari alipokuwa amekaa upande wa pili watu walikuwa wanataka kwenye ile siti wakati yule mwanaume alikuwa amekaa pale ni Bwana John? Na mpaka mke ndipo alipoingia kati kuondoa wale watu kusema kwamba hivi nyie hamuoni kwamba mume wangu amekaa hapa? Na ili kuokoa jahazi mke aliamua kutoka upande ule wa dirishani na kumpisha mume wake akae kule ili kuto kuwaona watu wakiwa wanataka kumkalia mume wake. Basi hayo na mengine mengi utaweza kuyajua ndani ya sehemu inayofuata, sehemu ya pili mpaka sehemu ya mwisho ya tano. Kuipata sehemu ya pili mpaka sehemu ya tano ya Simulizi, kisha kwamba unaingia ndani ya SmixApp ambako huko pengine sehemu ya pili itakuwa iko free na ukaweza kupata na kuanza kujua kisa kwa nini mambo haya yamtokea Halima na ilikuweje mpaka yakafikia aliyotokea. Uko ndani ya SmixApp utaipata mpaka mwisho kabisa kwa shilingi 1000 tu. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Huko utaipata kwa shilingi 1500 tu. Hivyo mwendelezo wa simulizi unaweza kuipata kwa njia ya WhatsApp au SmixApp pekee, yani sehemu ya pili kuendelea hazitapatikana YouTube. Hivyo hakikisha kwamba unaingia Play Store na kuitafuta SmixApp. Jinsi ya kuisearch, andika neno SmixApp. Ukiunganisha maneno yote na kuwa neno moja, utaweza kuipata application hiyo. Ukiingia basi search Bado Niko Hai, utaweza kuipata simulizi nzuri kweli kweli. Ni simulizi ya kusisimua ambayo itakuacha kuburudika, lakini pia utapata mambo ya kujifunza, kwa sababu mambo yanayomtokea Halima leo hii ilikuwa ni matokeo ya mambo aliyoyafanya wazazi wake huko nyuma. Wazazi wake walifanya makosa gani mpaka ya mambo kuja kumtokea Halima? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya pili na kuendelea mpaka sehemu ya tano. Ni simulizi fupi lakini iliyosheheni burudani kweli kweli, lakini na mambo mengi ya kujifunza. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hamidu Magesa. Tukutane katika sehemu zijazo ndani ya SmixApp au kupitia 0677062012. Asante.